Hivi nani atamsemea Mheshimiwa Rais? Tuna kila sababu ya kusema jamani, tumepata, tusinyamaze kimya. Hebu tumtie moyo huyu mama. Kumtia moyo, tuseme kile tunachopata. Jamani, mtu akipata sana shukuru. Tuseme na tuyatangaze haya mazuri ambayo yanafanywa na serikali hii ya awamu ya sita. Mama anapambana. Sasa sisi shukrani yetu ni kumwambia mama tunashukuru, asante. Lakini shukrani nyingine tukasimamie sasa. Twendeni tukasimamie hivyo vitu anavyovileta. Washukuru watumishi wote wote wote. Sisi wote ni watumishi wa serikali. Tumegawana tu, huyu mwingine mkoani, huyu mwingine si wilayani, huyu mwingine kwenye halmashauri, huyu mwingine kwenye kata, huyu mwingine kwenye kijiji, mwingine kwenye mtaa, lakini sote sisi ni watumishi wa umma. Kwa hiyo twendeni tukatekeleze yale yote tuliyofundishwa, twendeni tukayafanyie kazi. Tubadilike. Kama ulikuwa unajiona unakwenda huku, basi rudi kwenye mstari wa utumishi wa umma. Tufate miongozo, tufate taratibu, tufate sheria, tufate kanuni ambazo zinatuongoza sisi watumishi wa umma. Tumefundishwa.
Hii ni namna pekee ya kumpongeza, namna pekee pia ya kushukuru, na namna pekee ya sisi kuonyesha kwamba tumeridhika na kazi anayofanya. Lakini tusipoikamilisha, maana yake tunasema kinyume. Tunaelewa? Tunawapa watu wengine nafasi ya kusema, wakati sisi watumishi wa umma tunajua kwamba rais wetu ni mtumishi namba moja. Tunaelewa hivyo? Yeye ni mtumishi namba moja. Sasa katika kazi za utumishi anazozifanya, sisi ni watumishi, ni mikono yake tunayomsaidia, sababu hawezi kujigawa nchi nzima. Kwa hiyo tufanye kwa uadilifu, tufanye kwa uaminifu, tufanye kwa ubora unaotakiwa ili tumwambie mama asante.